Twende kwenye RedFlag.
RedFlag ya leo tumejitwist kidogo.
Naam.
Tunaangalia viashiria ambavyo vinaashiria kwamba wewe utakuja kuwa mtu mkubwa sana na mwenye mafanikio.
Hey,
Yaani ukiona hivyo vitu
I love that.
Exactly.
Mama yangu na ninavyojishaua.
jua wewe ni mtu ambaye
Utakuja kufanikiwa baadaye, utakuja kuwa mtu mkubwa.
na utakuja kuwa mtu mkubwa.
Ndo maana yake
Hebu twende haraka haraka nijione, maana ninapopenda kuja kuwa mtu mkubwa mie.
Haya, twende tujijue tumo hatumo.
unajiamini, yani kujiamini, ile confidence, eh? Unajiamini.
Okay.
Kwanza unatakiwa kuamini kwenye ndoto zako. Uwe nazo, kwanza uwe nazo hizo ndoto, alafu uziamini.
Okay. Ndio. Good.
Umeona eh?
Kwamba zinaweza
Good.
Ehe, exactly.
kutimia.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo ile hali ya kujiamini.
Ya kujiamini. That's number one.
Ehe.
Alafu tunaenda tena kwenye namba 2, ukate tamaa haraka.
Good.
Kuna kila jambo kuna changamoto, lakini je, unazichukuliaje? Nyingine
Sawa sawa.
Ndio.
zinaweza zikawa sio ni hasi sio chanya.
Wow.
Umeelewa? Kwa hiyo unazichukua bado unasonga mbele. Haya.
Ndio. Hata zikiwa hasi.
Wewe unapambana nazo, unajua jinsi gani ya kupita nazo.
Yaani unatafuta jinsi ya kutoboa kwenye huo uhasi wenyewe, eh?
Exactly. Ehe, ehe. Automatically tu wewe unakuwa ni kiongozi. Kunaweza kabla kuna jumuiya ama si kuna kikundi cha nini, wewe lazima utakuwa tu kiongozi most of the time.
Oh. Oh.
Wanakuchagua chagua tu.
Exactly. Ehe. Hiyo haikupati
Ehe.
Unateuliwa teuliwa tu.
bure bwana, kwa sababu kuna kitu ndani yako.
Ehe.
Sawa sawa.
Najiangaliaga nikiendaga kwenye warsha hizi za waandishi wa habari. Ukifundishwa siku mbili tatu, lazima tu nitachaguliwa niongee pale mbele.
Safi.
Tena basi big up.
Oh.
Ehe, nyingine ni unakuwa mtatuzi wa matatizo.
Wow.
Ehe, ambayo yanakukabili, na wakati mwingine kabla tatizo lijawa kubwa wewe ushapata suluhisho.
Ndio.
Good. Safi.
Ehe, umeona eh?
Yaani unakuwa kama nani, ndege gani huyu? Tai. Yuko juu anaona mpaka chini ya nani.
Fishi yule, lakini tap, mara moja tu ume ehe.
Safi. Safi, safi.
Na ya mwisho unajiboresha na unajipenda, unapenda kujifunza.
Good.
Yaani huridhiki na yale unayoyajua. Kila siku unataka kujifunza vitu vipya.
Oh.
Sawa sawa.
Wow, wow.
Umeona eh? That's it. Kwa hiyo ukiwa navyo hivyo kaza, wewe utakuja kuwa mtu fulani mwenye maendeleo na mafanikio makubwa hapo baadaye.
I love myself. I love it.
Tupitie SMS kadhaa ambazo msikilizaji ametutumia kwenye nambari yetu ambayo ni 0683802966.
You
Msikilizaji, jiangalie, ujijue kama utakuja kuwa mtu mkubwa au ndio mwayangu mwayangu.
Abala. Yusa, mbona ukomenti au unaupata kuroga?
Nimeshaambia mwaka huu kuna vitu inabidi mvifiche.
Eti mbona ukomenti? Ah, usemi chochote.
Anakuwa kama mdomo umejaa maji, anashindwa
Asemi
Vificheni tu.
kuzungumza.
anaogopa hata mroga. Hakurogi bwana.
Vificheni.
Mi nipo. Mi nipo.
Utaniweka kwenye maombi.
Ndio.
Basi sio kazi.
Na big up nyingi ziende kwa ndugu yetu Kelvin Kibenje kwa material hayo.
Oh, kwa Kevin Kibenje.
Kibenje, yes, yes.
Na jina hilo hilo anapatikana Instagram. Acha tu appreciate kwamba
Instagram, yes, exactly.
Yes.
yes, Kevin, you are the best. Thank you so much.
Kwa kweli.